Rhyme Satterthwaite, kijana mwenye umri wa miaka 31 ambaye amekuwa akidai kuwa yeye ni mtoto wa rapper Jay Z, bado amezidi kumkaba koo msanii huyo na kwa sasa akimtaka wafanye vipimo vya DNA ili tukuweza kubaini ama kutambua kwamba rapper huyo ni mzazi wake kweli ama la. Kupitia interview aliyofanya na Daily Mail mwishoni mwa mwaka 2024 Disemba 17, Satterthwaite alidai kuwa bado anafuata taratibu za kisheria na kuweka wazi kuwa mama yake mzazi ambaye alifariki miaka ya zamani aitwaye Wanda alimwambia kuwa enzi hizo mwaka 1992 alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Jay Z na kwamba ndicho kipindi ambacho alipata ujauzito na kupelekea kumzaa yeye. Kwa zaidi ya muongo sasa, kijana huyo amekuwa akipambania suala hili, yani kutaka kutambua kama Jay Z ni babake mzazi na kuweka wazi kuwa si kwamba anafanya suala hili kwa ajili ya kupata umaarufu ama kwa ajili ya kutaka kujinufaisha na kupata fedha. Hapana, yeye anachohitaji kufahamu ni kupata ukweli. Amesema kuwa kama atafahamu kuwa Jay Z ni baba yake itakuwa ni sawa, ama hata kama sio hivyo yupo tayari kulipokea hilo. Kwa nini hataki Jay Z kushirikiana na yeye, yani kuprove what wrong ama kumprove yeye mwenyewe wrong ya kwamba hiki ambacho anataka kufahamu si cha kweli. Anapaswa kwenda mahakamani na kufuata taratibu zote kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya. Mimi naweza kukubali pale ambapo nitatambua kwamba si baba yangu halali. Licha kuwa kijana huyo amekuwa akishambuliwa pakubwa sana, hasa kwa malalamiko yake na hata kufungua shtaka mahakamani la kutaka kufahamu tu ya kuwa Jay Z ni baba yake, hasa kwa kumtaka wafanyie DNA test. Ameweka wazi kuwa sio kwamba anamchukia Jay Z, hapana, anamheshimu pakubwa sana kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya na kwamba huu ni mpambano wa muda mrefu, lakini si kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya mama yake na hata bibi yake. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba huenda ninafanya hivi kwa ajili ya kutaka kujinufaisha na kupata pesa kutoka kwake, yani akimaanisha Jay Z. Lakini hii haiko hivyo, sipo kwa ajili ya kutaka kupata fedha ama utajiri, ninachotaka ni ukweli tu. Ameapa wazi ya kwamba ataendelea kupambania suala hili mpaka pale ambapo haki yake itakapopatikana, na kwamba kama ambavyo ameanza kushughulikia suala hili tangu miaka zaidi ya 10 iliyopita, basi ataendelea tena mpaka hata kama pale ambapo atafikisha miaka 50. Nitapambania hili mpaka mwisho. Tangu hapo mwanzo, Satterthwaite alikuwa amekwisha kuilaumu timu ya Jay Z akidai kwamba wamekuwa wakifanya njama ili kumwepusha mteja wao, yani Jay Z, kutokufanya DNA test, na kwamba hili ni swala ambalo alianza kulishughulikia tangu mwaka 2008, miaka miwili tangu Jay Z afunge ndoa na Beyonce, na swala la yeye kuchukua hatua za kisheria limekuwa likipigwa block hasa hapo mwanzo kutokana na udogo wa umri wake. Ameweka wazi kuwa wakili wa rapper Jay Z hapo mwanzo alikuwa akilipindisha suala hili kama sehemu ya kuepuka ama kumwepusha Jay Z kuwajibika hasa upande wa malezi. Hii hapa ni SnS Management.